Mimi nilikuwa nafagia. Sasa ninavyofagia nikawa nimeliona hili gari la Malinyi limekimbia, mara limeacha njia ile, iko njia hii inayumba, wakati tayari kashambutua yule wa bajaji pale, unaona. Kwa hiyo mimi nilichoshituka, nimeshituka tu kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, nika ajali ajali ajali, watu ndo wakaanza kujitokeza. Basi hicho ndo nilichokishuhudia. Basi ya Malinyi inaonekana imetokea Msamvu, kwa hiyo lilikuwa mkono ule wa kushoto, lakini limekuja kuangukia huku mkono wa kulia, unaona. Nikaona limeacha njia ile, imekuja njia hii ya huku. Na bajaji alikuwa anatokea huku Madaganya, anaelekea mjini. Hii barabara hapa imekaa maeneo yake yamebana kidogo, na kona yake mteremko wake pia ni mkali. Kwa hiyo maana kuwa hawa madereva wawe makini wakati wanashuka hapa, wasio wana overtake wakifika hii njia hii hapa, unaona. Na pia serikali tunaiomba kama kuna namna fulani ya kufanya hapa ije itusaidie, kwa sababu mara nyingi hizi ajali hapa zinatokea.
Idi Juma Ramadhani ni mjumbe wa serikali ya mtaa huu wa Mikoroshini ambapo ilipotokea ajali. Leo imetokea ajali asubuhi ambayo bajaji ilikuwa inatokea Mindu ikielekea mjini,
Kwanza mwenyewe hapo kwenye simu hapo.
imetokea Mindu ikiwa inaelekea mjini, imepata ajali, imegongwa na basi ambayo ilikuwa inatokea Morogoro mjini inaelekea Ifakara. Sehemu ambayo iliyokutana nayo basi ilikuwa inapiga overtake. Ukiangalia nyuma kuna lori inatokea. Kwa hiyo mwenye basi ameshindwa kuifuata lori, ikabidi amue aivae bajaji kama hivi mnavyoona. Bajaji imeharibika. Lakini kwa maeneo haya ni gari ambazo zilikuwa zinakwenda sana kasi, zinapita spidi sana. Haswa wenye bajaji hao wanakuwa yaani kama hawasaminiki. Hawasaminiki kabisa. Kwa hiyo sasa lazima kuwekwe na utaratibu wa basi. Sijajua serikali itafanyaje, lakini naona ajali nyingi sana zinatokea. Mpaka kwa sasa kuna ajali kama kwa haraka haraka tunaweza kusema 6 au 5 zinatokea za bajaji. Nyingi zinagongwa. Nyingi zinagongwa. Ukiangalia shida inapotokea wenye magari unaweza kukuta lori au basi. Yaani haisamini kama bajaji napo kuna watu wamepanda nao wanataka wasafiri, wanakuwa hawaangalii.
Naitwa Angel Zakaria. Wengine mimi sikumbuki. Yaani nikashtukia tu tumepushiwa sijui na gari basi. Mimi nikawa nimetoka kwenye bajaji, nikawa nimerushwa huko. Nilipoamka pale nikawa tu sijisikii chochote, najisikia vizuri tu. Ila nilikuwa na mtoto wangu. Niliponyanyuka pale nilikuwa najisikia tu vizuri, yaani ni mzima tu. Ila kwenye hiyo bajaji niliyomuona aliyefariki ni mdada mmoja. Akasema kashafariki, gari lile watu wengi wameumia, wengine wamevunjika miguu. Basi mimi itabidi nitoke pale kwenye maeneo ya tukio, nikiwa natembea tu. Nikaenda nikasimama mbali kidogo kama hatua 3 au 4. Watu wakawa wanakuja wengi, mimi nikaa kama sielewi, nikakaa chini. Nikampigia mume wangu simu kwamba tumepata ajali, ila mimi ni mzima. Ila watu wamefariki, wengine wanaumia hapo. Akaja akaniambia nikupeleke hospitali, nikamwambia mimi ni mzima. Sasa pindi ninavyoendelea kukaa, sasa kujisikia maumivu ubavuni unauma sana. Nazidi kukaa nasikia maumivu. Ndio kalichukua kalipeleka pale Mafiga. Mafiga ndio nimekuja huku. Sijajua. Ila basi ilipo upande wetu sisi. Ilikuangukia upande wetu sisi ambapo tukawa tunatoka mjini, kwa sababu basi ilikuwa linatoka na mjini, sisi tulikuwa tunatoka na Mindu tunakuja mjini.
Mlikuwa mnajuana mliopanda kwenye gari?
Hapana.
Ambao basi
Hatujuani.
Bajaji mlikuwa ngapi?
Sasa sisi tulikuwa tu wanne, sisi tulikuwa watano, sikumbuki kitu kama hicho kwa kweli.
Kwa majina naitwa Joseph Kwai, ni daktari katika hospitali ya mkoa wa Morogoro, kitengo cha magonjwa ya dharura. Leo asubuhi tumepokea Majeruhi idadi ya 7 ambao wamekuja katika awamu mbili. Awamu ya kwanza wamekuja majeruhi 4 na maiti moja, na awamu ya pili wamekuja majeruhi 3. Hawa majeruhi ambao wanasadikika wakiwa wamepata ajali katika maeneo ya Mindu. Kwa majeruhi wanaendelea vizuri, na shida kubwa wengi wao tumeona wamevunjika na wengine wana maumivu kutokana na athari walizopata katika ile ajali. Lakini kifo kimetokea njiani wakati wanamleta, kwa hiyo mpaka anafika hapa alikuwa ameshafariki. Na sababu kubwa ambayo tumeiona ni alipata tunasema open fracture ya femur, ni kwamba alikuwa amevunjika na anaonyesha amepoteza damu nyingi sana. Lakini so far kwa wale ambao tumepokea mpaka sasa hivi tumepatia huduma ya kwanza na matibabu mengine yanaendelea wodini na wanaendelea vizuri. Hiki ni mwanamke ambaye kama nilivyosema awali alikuwa amevunjika, tunasema ni open fracture ya femur, lakini pia amekuja kuwa kuna damu puani, masikioni na mdomoni. Kuhusiana na kwamba alikuwa mjamzito bado hatujathibitisha hilo. Kwa tutakapothibitisha tutawapatia taarifa.
Na waliojeruhiwa hao ni wanaume ni wangapi na wanawake wangapi?
Okay. Kwa majeruhi wamekuja mwanaume mmoja ambaye amekuja katika awamu ya pili na hao wengine wote ni wanawake.